Nimeona masala ya Kalonzo na muungano, kwa sababu Kenya hii hatuwezi kwenda bila muungano.
Sauti.
Chama chochote hakiwezi kuwa peke yake bila kuleta muungano, kwa sababu hata UDA ilikuwa katika muungano, ODM ilikuwa katika muungano. Lakini mimi yale ambayo mimi naona Kalonzo Musyoka na kina Natembeya na kina Matiang'i, mimi naona Kalonzo anachelewa, na ndio Wakenya wana wasiwasi na Kalonzo Musyoka, kwa sababu siku nyingine hapa niliwahi nikamwambia Kalonzo kama kweli ni jasiri wangaliunda muungano mapema, kwa sababu kauli ya Kalonzo, hata mimi mwenyewe kweli ni mfuasi wake Kalonzo, lakini ananitia wasiwasi Kalonzo akisema nangoja baba AUC. Sasa mimi naona bado Kalonzo ataka kumtoa shati nyuma na Raila, kwa sababu Raila amezoea kumdanganya Kalonzo. Raila amezoea kumdanganya Kalonzo kuwa Kalonzo wewe nisubiri mimi nikija, alafu Raila ajidai tupige kura. Raila awe wa kwanza, Kalonzo awe wa pili. Hapo ndipo penye wasiwasi na mimi. Lakini mimi namwambia Kalonzo, kama utafanya hivyo mlima utakukataa. Ndio unapoona ndugu yetu Wamunyoro anataka kuzindua chama chake, na kama kweli Kalonzo atakuwa na ukweli, mimi nawahakikishia hapa, kama kweli Kalonzo ataleta muungano, yeye ndo atakuwa mkuu wa iko muungano, Kalonzo atakuwa saa 12. Hakuna tashwishi, Kalonzo atakuwa shaingia State House. Lakini akija akidanganywa na Raila, akiambiwa ngoja tupige kura, hapo ndio wasiwasi wangu mimi, kwa sababu Kalonzo atakuwa Raila ni mjanja. Raila ajua kule kwa Ruto kisha baluka kule na raia, na Raila hawezi kwenda kwa Ruto. Mimi nawaambia, mwajua kama Raila ana mkutano mkubwa sana ndani ya Nyanza wiki ijayo na wabunge wote wa ODM tarehe 8.
Tarehe 8. Yes.
Kwa hiyo mimi nina wasiwasi sana na ndugu yangu Kalonzo, sana na Kalonzo na wasiwasi naye, kwa sababu Kalonzo huenda akapatiwa nyama na Raila alafu akabadilika. Kwa sababu Kalonzo mara ya kwanza historia, juzi juzi tu election ile ya Kalonzo alikuwa akibembelezwa na Uhuru, nenda kwa Kalonzo, nenda kwa Raila, akisema mimi siwezi kwa mjinga kumfuata nani Raila, kisha alimfuata Raila. Kwa hivyo ndo nawaambia ndugu zangu, kweli mimi napenda Kalonzo kwa sababu ya Riggy G, lakini na wasiwasi mimi na Kalonzo na Raila, wasiwasi sana. Tukija kwa ndugu yetu Hassan Sarai, Hassan Sarai ni rafiki yangu mkubwa sana na ni ndugu yangu mkubwa sana, lakini yale aliyoyazungumza Hassan Sarai kama mwanasiasa mshupavu alikuwa hastahili kuzungumza masala yale mbele ya Kadamnasi, kwa sababu aliwahi kuwa seneta na chama cha Wiper kupitia Kalonzo Musyoka. Tena Kalonzo huyo akampatia cheo kikubwa cha SG katika Wiper, akaja akajivua nguo. Lakini pia Kalonzo nini, Hassan Sarai ana machungu yake makubwa sana kwa Kalonzo. Wajua nyinyi historia ya huu mji hamuijui. Sarai alivuliwa nguo suruale mbele ya jukwaa Mama Ngina, Kalonzo akiwa pale akimwangalia Sarai. Sasa hawawezi kuelewana Sarai na Kalonzo kabisa, kwa sababu Sarai alikuwa anampenda sana Kalonzo, lakini Kalonzo vile alikuwa kwa yeye amewekwa mfukoni na Raila hawezi kuzungumzia masuala yale mbele ya kina Ali Hassan Joho. Na kwenye mtandao ukigoogle utaona Sarai yapanda juu ya jukwaa, vulua mpaka suruale yapanda juu ya jukwaa. Sasa hawezi kuelewana na Kalonzo. Na Kalonzo mimi nampongeza Kalonzo kwa sababu Kalonzo hajaonyesha ufisadi. Jambo la kwanza, Kalonzo amefanya kazi nzuri alipokuwa kwa nani? Na Kibaki. Lakini na Kalonzo kila unapomwona kauli zake anatetea jamii zake kama vile Riggy G. Sasa swali langu kubwa kwa ndugu yangu Hassan Sarai katika utawala huu ambao yuko nao wa UDA na ni SG wa UDA, yeye kama SG na ni mwanati wa Pwani ama wa Mombasa, lipi analomtetea Mpwani katika UDA?
Kitu gani anatetea mpwani katika UDA? Bali anajinufaisha yeye kama yeye Hassan Sarai. Na zile hasira zote anazozitoa Hassan Sarai, anaangalia shi Waarabu akwambia shi. Haangalii wananchi wa mpwani, haangalii. Niambie ni Sarai amefanya nini kwa watu wake pwani? Leo kuna madini ndani ya Kwale, kuna mafuta Lamu, kuna gesi Lamu. Bwana atetei watu wakapata kazi, lakini Sarai yeye anaimba nani? Ruto. Sasa Ruto sisi ashatufeli na wewe atakutufeli Sarai. Ruto ashatufeli, wewe Sarai pia atakutufeli. Kwa hivyo Sarai amewekwa pale kama bendera na Ruto. Amewekwa kama bendera kuzungumzia, si mzungumzaji wa pwani Sarai. Mimi napinga. Kama ni mzungumzaji wa pwani angelitoa utetezi kama vile Riggy G anavyotetea jamii yake ya Mount Kenya. Sasa leo amepata cheo kikubwa lakini hakimfaidishi mpwani. Kwa hivyo mimi nina hasira sana na Hassan Sarai kwa sababu wakituambia oh UDA sisi kama wapwani tumpata viti vingi vya uwaziri, tumpata mabodi, yatusaidia nini sisi? Angalieni ndugu zetu Mount Kenya. Mount Kenya wanavyochukua watu wao kwa ajili kazi. Mtu amewekwa kwa bodi tu ajili jamii yake. Hapa pwani nani ambaye amewekwa kwa bodi amechukua watu wao? Bali watu wao ngwanunulia migokaa. Wakija kiwaona wanka kwa TV wamekewa TV na mgokaa wachonga. Sarai, salamu alaikum. Hata hiyo ni marungu. Kwa hiyo tunataka wa viongozi wachapa kazi, hatutaki viongozi wa hivi hivi. Nikimalizia Bwana Spika, nikisema rais kwamba mimi Wakenya nawaomba sana, siasa 227 si kura ya kubahatisha. 227 si kura nini ya kubahatisha, kwa sababu miaka 5 hii ambayo tuko mpaka sasa mnaona kudhalilika kwa utawala wa UDA, na UDA ishakufa. UDA ishakufa. Sasa kinakuja chama kipya cha kuwadaa wa Kenya. Lakini mimi nawaambia